Okay, leo mtaalamu wako niko ndani ya jiji la Mbeya, wilaya ya Kyela, Matema, na hapa ni Matema Beach, kando kando ama pembezoni mwa ziwa Nyasa. Hili ziwa ambalo linatutenganisha sisi Tanzania na nchi jirani ya Malawi. Katikati ya ziwa hili kumewekwa mpaka na kwamba tuna share hili ziwa nchi yetu ya Tanzania na nchi ya Malawi. Hiyo ndio uzuri wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Sasa leo natamani kushare jambo moja na vijana wetu wa Kitanzania ambao si muda mrefu wametoka kuhitimu masomo yao katika ngazi mbalimbali za kielimu, hasa ngazi ya degree kwa maana ya shahada ya kwanza, ngazi ya stashahada na astashahada kwa maana ya certificate diploma. Hawa wakiwa wanatarajia sasa kuanza kuingia mtaani kutafuta masuala mbalimbali ya ajira ambayo yatawapatia kipato chao. Sasa ninakusudia kusema nini? Saikolojia inatuambia kwamba kuna mambo muhimu ambayo vijana wanapaswa kuwa nayo ambayo kitaalamu ni muhimu kuliko hata ile taaluma yao ama elimu yao ama degree zao ambazo wamezipata. Moja kati ya mambo hayo muhimu, namba moja, ni uwezo wa kijana kuwasiliana kwa maana ya communication skills. Moja kati ya changamoto kubwa ya vijana sasa hivi ni kushindwa kujieleza, kushindwa kuwa na mawasiliano bora, kukosa the so called assertive communication. Hawana nidhamu ya kuzungumza, hawajui mkubwa ni nani, mdogo ni nani, hawajui mamlaka ni ipi. Hivyo basi, hata kama una madigrii yako kadhaa, hata kama una taaluma yako ikiwa na GPA first class distinction, kama hutakuwa na uwezo wa kuwasiliana na watu vizuri, rafiki yangu, kijana wangu Mtanzania, saikolojia inatuambia utashinda. Anza kujiandaa leo katika kujiboresha kwenye uwezo wa kuwasiliana na watu. Jambo la pili, unatakiwa uwe na uwezo wa kuhimili mihemko mbalimbali ya kihisia, kwa sababu dunia haiko fair kama unavyofikiria. Kama unavyoona maji haya yanakuja na kuondoka, kwa maana kuna wakati yanakuridhisha kwamba yanakuja kukuhudumia, lakini kuna wakati yanaondoka kama inaenda kuwahudumia watu wengine. And therefore the world is full of disappointment. Usitaraji ya kwamba mambo yatakuwa mazuri tu. Ukishindwa kuwa na emotional intelligence, maana yake ni kwamba utakosa uvumilivu, utashindwa kujituma, utakosa pia ubongo wenye kubuni kwa maana ya creative mind, na hivyo hautakuwa ni mtu mwenye kuelewana na watu wengine. Hautaishi vizuri, kwa sababu mkikosa kazi sehemu ya kwanza utajenga chuki na yule mtu ambaye amekuzuia, hata kama nafasi haikuwepo. Unahitaji kuwa na emotional intelligence. Jambo la tatu ambalo kwenu ni muhimu ni masuala ya critical thinking. Vijana hawataki kufikiri kitunduizi sasa hivi. Jaribuni kukaa na kutulia, jipeni muda wa tafakari. Muda wote vijana wanasikiliza mziki, muda wote watu wako Netflix, muda wote vijana wako TikTok, muda wote vijana wako Facebook, wako Instagram. Hivi at what time kijana utapata kutuliza ubongo wako uweze kukaa na kufikiri? Ninawaasa vijana wa Kitanzania, fikiria namna ya kukaa na kuanza kuboresha ubongo wako, uwe na uwezo wa kufikiria kitunduizi. Critical thinking. Mabosi na waajiri wanatarajia kupata vijana ambao wana uwezo wa kutatua changamoto ambazo zinazikabili kampuni zao, taasisi zao. Tatizo dogo tu, vijana sasa hivi hawawezi hata kuandaa taarifa. Ukimwambia hebu jielezee wewe ni nani, hawezi kufikiria kwa kina, aweze kutoa usuli wake ambao unaeleweka. Therefore, critical thinking is the best skills you need to have. Na jambo jingine la nne is problem solving. Hatujui namna ya kutatua matatizo. Vijana wengi tunakuwa ni chanzo cha kuendeleza matatizo katika baadhi ya makampuni na taasisi. Unatakiwa sasa uwe ni mwenye kuweza kubaini matatizo, kutafuta suluhu ya matatizo na uwe problem solver. Hii ni skill ya muhimu, na haya mambo yote utaulizwa na utabainishwa nyakati zile umebahatika kuitwa kwenye interview. Ndivyo watajua, do you really have that skills, that ability of solving emerging Problem or an emergency problem. Ukishindwa kukosa hizo skills, na kuhakikishia hata kama degree yako ni mbili ni tatu zenye first class, hautafanikiwa jambo, lakini hata kwenye maisha hauta succeed. Another thing ni uwezo wa kubadilika kuendana na mazingira. Kuna nyakati ambazo mazingira yanatofautiana na mipango na makadirio yako ya maisha. I mean adaptability skills. Make sure that you become adaptable. Weza kubadilika kuendana na changamoto au kulingana na hali zinazoendana. Umekuta ofisi wanakaa kwenye viti vya mbao, weza kukaa kwenye hivyo viti vya mbao. Kwani maisha yakoje? Maisha hayajasimama, maisha yanabadilika, maisha yana rangi mbalimbali, maisha yanabadilika. Sasa uweza kuadapt. Hata hali ya hewa tu haiko moja. Kuna nyakati za baridi, joto kali, baridi kali, jua kali, kivuli kikubwa, mawingu mazito. Unatakiwa uwe na uwezo wa kubadilika kuendana na mazingira. Huyo ndiye kijana ambaye anahitajika ndani ya ajira mbalimbali za Watanzania. Adaptability skills. Na moja kati ya hivyo vikubwa zaidi, unatarajia kumpata kijana ambaye ako na good social intelligence. Ule uwezo wa kutambua ya kwamba your behaviors and your emotions zinaweza kuathiri behavior za watu wengine, tabia za watu wengine, mienendo ya watu wengine. Na hivyo unatakiwa kuwa na uwezo wa kubaini pia watu wengine wanapenda nini na hawapendi nini, na wewe uishi nao vipi. Lakini tambua pia hisia za watu wengine, tambua tabia zao ukilinganisha na zako, halafu useme wewe utaishi vipi. Hayo ni machache, mengine tukutane katika YouTube channel yangu na katika Instagram page ya Kavindi Jazz na Facebook Kavindi Jazz. Huko kote kuna taaluma mbalimbali ambazo unaweza kuzipata zitakusaidia kuishi katika maisha. Ciao.